Mtoro TV.
Kwa hivyo mtoto sio wa baba wala sio wa mama, mtoto ni wa wote wawili. Na Qur'ani pia imeeleza katika sura ya 76 aya yake ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna, kwa hakika sisi, khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin nabtalih faj'alnahu samian basira. Allah anaeleza inna, kwa hakika sisi, khalaqna al-insana, tumemuumba binadamu, min nutfatin amshajin, tumemuumba binadamu kutokana na mbegu mbili zilizochanganywa. Kwa hivyo mbegu iliyotengeneza mtoto ni mbegu mbili yaliyoletwa pamoja, na mbegu hayo mawili yakiletwa pamoja, kinachozaliwa inaitwa zygote. Zygote manake ni combination of the male and the female gametes. Wanasema zygote is the combined mixture, the fertilized egg resulting from the union of the male and the female gametes. Zygote ni mchanganyiko wa mbegu ya baba na mama, na pia vile vile yai na mbegu ya baba yakikutana, mchanganyiko huo ndo unaitwa zygote, kama alivyoeleza Allah ndani ya kitabu chake katika sura ya 76 aya ya pili, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, min nutfatin amshajin, nutfatin amshajin. Wanafundishwa watoto wetu kuwa ndio zygote katika madarasa ya sayansi. Kwa ufupi sasa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikuwa hajui kusoma wala hajui kuandika wala darasa la sayansi hajawahi kuhudhuria, alijuaje kwamba mtoto anaumbwa kutokana na mbegu mbili, mbegu ya baba na mama yaliyochanganywa? Baadhi ya Waarabu, baadhi ya watu wa zamani walikuwa wanaamini mtoto ameumbwa kutokana na mbegu ya mwanaume peke yake, jambo ambalo sio sawa. Na baadhi ya watu wakawa wanaamini mwanaume ama mtoto ameumbwa kutokana na mbegu ya mwanamke peke yake. Na wanatoa mathalan, wanasema ukichukua mbegu ukaweka ndani ya ardhi, mbegu hilo likipata maji yakanyunyuziwa huwa inatoka nje kama mti na inamea. So wanasema mbegu ya mwanamke ndiyo haswa yule mtoto. Mwanaume alichofanya amenyunyuzia maji, mtoto akakuwa ndani ya tumbo la mama, baadaye akazaliwa. Kwa hivyo wanasema mtoto ametokana na mwanamke, jambo ambalo si sawa kisayansi. Kuna wengine nao wanasema hapana, ni mbegu ya mwanaume peke yake iliyochangia kupatikana kwa mtoto mpaka ikafikia mahala wakawa wanamiliki wale watoto. Na wanatoa mifano ya siku hizi wakisema mama ni kama ATM machine, mwenye ATM card ni baba, anaweka ATM card yake pale ndani, hela ikitoka, pesa ikitoka kutoka maana ile ATM machine, kwa kuwa imewekwa ATM card, wanasema hiyo pesa ni ya mwenye ATM card, sio ya ATM machine. Kwa hivyo baba ndiye mwenye mtoto, kwa sababu mwenyewe ndo kaweka na mwenyewe ndo kajalia yule mtoto kapatikana. Hii ni ilmu ambayo ni ya uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufundisha hivyo, na wanasayansi wa zama hii wanasema mtoto anatokamana na mbegu zote mbili, ya baba na mama, na kinachozaliwa kutokamana na mbegu hizo mbili kinaitwa zygote. Zygote ni mchanganyiko wa mbegu ya baba na mama sawia na inavyoeleza Qur'ani, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu samian basira. Wanasayansi wamesadikisha. Swali sasa, mtume huyu habari hizi alitoa wapi, wakati ilmu ya zama yake ilikuwa ni ilmu isiyosadikisha ilmu kama hii ya zama hizi? Isipokuwa zama hii kama hii, baada ya kupatikana vyombo vya utafiti, wanasayansi wakawa wanasadikisha yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani. Kwa ufupi, Qur'ani ni muujiza, Qur'ani ni uongofu, Qur'ani ni hidaya, Qur'ani ni rahma, Qur'ani ni ilmu tosha. Watu warudi kwenye Qur'ani, wasome kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapata ilmu zote, ilmu dunia wa ilmu al-akhirah. Shukran jazila.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.